Mwanafunzi aitwaye Rachel Mkumbwa mwenye umri wa miaka 19 aliyekuwa anasoma shahada ya kwanza ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika Chuo Kikuu cha Katoliki Ruaha mkoani Iringa amefariki dunia baada ya kubakwa na kisha kuuawa na watu wasiojulikana. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani Iringa Alan Bukumbi amesema mwanafunzi huyo amefanyiwa ukatili huo Disemba 12 majira ya saa 5 kamili usiku katika mtaa wa Muhimba B, kata ya Makorongoni mjini Iringa. Bukumbi amesema tukio hilo limefanyika kwenye chumba alichokuwa akiishi marehemu huyo, huku akitoa wito kwa mtu yeyote mwenye taarifa zenye kuwezesha kufanikisha kukamatwa kwa wahalifu hao wasisite kuwasilisha ili ziweze kufanyiwa kazi kwa haraka. Hata hivyo, baba mzazi wa binti huyo kwa masikitiko makubwa ameiomba serikali kupitia vyombo vya dola kuhakikisha inafanya uchunguzi wa haraka ili kuwabaini waliohusika kufanya tendo hilo la kinyama. Naye makamu mkuu wa chuo hicho kikuu cha Katoliki Ruaha, Dr. Pius Mgeni, akizungumza wakati wa kuaga mwili wa marehemu kabla ya kuelekea wilayani Ileje mkoani Songwe kwa ajili ya mazishi, amesema tukio hilo ni la kikatili na limekatisha ndoto za binti huyo aliyekuwa akisomea shahada yake ya kwanza ya teknolojia ya habari na mawasiliano.
Tukio moja kubwa la mauaji ambalo limetokea tarehe 12 mwezi huu majira ya saa 5, saa 11 huko katika mtaa wa Muhimba B, kata ya Makorongoni, katika manispaa na mkoa wa Iringa, ambapo kuna binti aitwaye Rahel Bingson Mkumbwa, miaka 19. Huyu ni mndali Mkristo na mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo cha RUCU aliyekuwa akisoma shahada ya ualimu, ambaye alikutwa akiwa amefariki dunia akiwa chumbani kwake akiwa amelala kifudifudi katika kitanda chake, huku nguo zake za ndani zikiwa zimeshushwa mpaka kwenye miguu yake na huku zikiwa na majimaji na gauni lake likiwa limepandishwa juu ya kiuno. Uchunguzi wa kisayansi unaendelea kufuatilia taarifa za mawasiliano, lakini pia tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wawili kuhusiana na tukio hili ambao kwa masuala ya upelelezi hatuwezi kuwataja, ambao wanaendelea kutuongoza kuhusiana na tukio hili ambalo limefanyika ambalo ni baya.
Alipa mzee mmoja. Mzee unatosha mzee. Baba jikaze, ongea, jikaze baba, jikaze baba.
Naomba serikali ijitahidi nisaidie angalau nijue mwanangu walioweza kufanya tendo hilo ambalo ni wazi kabisa, na Mungu awasaidie, nami Mungu anisaidie.
Lakini kifo cha namna hii kinamkuta sio kwenye disco, sio kilabuni, sio barabarani, kinamkuta kwenye kitanda chake. Wamemuua akiwa kitandani kwake. Kweli ni vigumu, kweli maandiko yanatuambia tuwapende adui.